8. Masaa 8 unaweza ukatengeneza faida kwenye biashara. Na ndio maana you must be careful na rafiki unayeambatana naye. Masaa 8 unapoteza kwenye porojo. Fulani nguo yake, yani fulani alivyo, yani fulani maisha yake yako hivi. Masaa, imagine ukitembea masaa 8, umetembea na bidhaa zako, unatembeza. Masaa mangapi? Umetembea unauza shilingi ngapi? Israeli ukitembea masaa 8 utauza shilingi ngapi? Mpaka laki. So imagine. So imagine kwa siku ukatembea masaa 8. Badala ya kupiga porojo na ujinga ujinga. Kuna watu ambao wale ni wapendwa, wanakuwa wanapendana sana. Sasa mimi na yule ni best friend wangu. Best friend wangu. Ni BFF wangu. So wanachokifanya, akisema rafiki yangu mwenzio nataka nifike mjini nisindikize. Hey, haina shida. Ngoja nakuja sasa hivi. Sasa hivi niko hapo. Tutaenda wapi? Tutaenda mjini, nitakuwa naenda kupeleka vitenge. Nikipeleka vitenge, naenda pale nitapeleka bidhaa zangu zingine, ninasambaza. Sawa, haina shida rafiki yangu, twende tu, haina shida. Tutarudi jioni, tutarudi jioni. So imagine wewe unamsindikiza rafiki yako kwenye barabara yake ya mafanikio. Na yeye hakushtui kwamba rafiki yangu acha ujinga, anza na wewe kujishughulisha kwa chochote. Una rafiki ambaye yeye anachokuambia tu tuombe. So mnaomba mnamaliza. Baada ya hapo njaa huwaga ina tabia ya kuuma. Hautakula maombi jioni. Hautaenda jikoni unasema roko shatala baba rima shatala basia jakata. Hey, karaba. Huo ni uganga wa kienyeji. Utaenda utatafuta mboga, utatafuta mchele, utatafuta unga, utatafuta samaki, utatafuta nyama, upike. Umeelewa? Na hivyo vitu havinunuliwi kwa maombi, vinanunuliwa kwa fedha. Na fedha inapatikana kwa kufanya kazi. Angalia rafiki yako anakuhamasisha kwenye kitu gani. Kuna marafiki ambao ni parasite, anakutumia kwa faida yake. Yaani yeye, uwe makini na watu. Ukikaa naye ni yeye apate faida. Yeye ndo anachuma kwako, sio wewe unafaidika pia kwake. Na anaonekana kabisa yupo kiroho, ila anachuma kwako. Akiwa anataka kitu anasema, akiwa anataka kitu yeye anataka asaidiwe. Ila wewe ukisema kitu, hapana, niko busy, siwezi, sina, haiwezekani. Ila ikija kwake, kuna watu mnahitaji kutengwa na marafiki wa jinsi hiyo. Kuna watu wengine dhambi zenu ni marafiki mlionao, yaani ndo wanaowakwamisha. Unasema Mungu nisaidie nipige hatua kwenye maisha, na aliyekushika shati ni nani? Ni rafiki yako. Toka kwenye huyo rafiki, achana na huyo rafiki asiye na tija. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 13. Nikuoneshe kitu kimoja. Matendo ya Mitume 13. Tuanzie mistari ya chini pale kama mstari wa 7. Okay, tuanzie mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio. Angalia. Huyu mchawi alikuwa pamoja na nani? Kuna marafiki ambao unaambatana nao kimsingi ni wabaya. Be sensitive. Na nitakuelekeza kitu kimoja hapa baadaye. Kuna watu mnahitaji kuwa spiritually sensitive kujua marafiki mlionao. Kuna mtu ananielewa? Okay, right. Anasema mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo. Sergio Paulo. Paulo mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Na tunaona hii story inaanza. Huyu liwali yuko pamoja na huyu Bar-Yesu ambaye ni mchawi. Then huyu liwali anataka kulisikia neno la Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Okay, sikiliza story inavyoenda. Anasema yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, Kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Ameambatana na mtu ambaye ni mchawi. Maandiko yanasema huyu jamaa akaanza kumloga, na kuloga kwake kulikuwa aiache imani, asipokee hiyo imani, asisikie habari za Yesu. Kama ambavyo unaweza ukawa na rafiki analoga ndoa yako, asa ndoa yake huyu jamaa isifanikiwe, biashara yake isifanikiwe, lakini huyu jamaa yeye alikuwa analoga aiache imani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia, anasema hivi, alikuwa akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Maana yake alikuwa anamloga, anatengeneza uchawi wa kumloga, anamloga, anamloga. So wakati Paulo anahubiri neno, huyu mchawi analoga. Imagine unafanya biashara, alafu mtu ambaye unamuita rafiki yako analoga. Wewe unachochea biashara yako iende, unatafuta wateja, unaona kama wateja hawakuelewi. Wateja ambao walikuwa wanapokea mzigo vizuri, sasa hivi hawapokei tena mzigo. Unapeleka mzigo, unaambia bwana nimeleta mzigo, anasema sasa hivi mzigo haitoki. Kwa nini haitoki? Kwa sababu kuna mtu analoga. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa sababu mchawi anaweza akiwa analoga bidhaa zako, anaweza kaloga bidhaa zako, alafu bidhaa zako zikienda sokoni hazitoki. Kwa hiyo kule kwenye soko ambako unapeleka bidhaa, watu soko kama bidhaa hazitoki, manake hawatapokea bidhaa mpya. Kwa hiyo wewe unaenda pale, jamani nimeleta bidhaa mpya, hatuzihitaji. Bidhaa bado zipo, hazijatoka. Manake hizo bidhaa kuna mtu amechawia, kuna nguvu haipo. Nisikilize, kuna wakati bidhaa mtu anaweza kanunua hata kama havai. Kwa mfano, mtu unauza nguo, kuna mtu unaweza kununua nguo na hujaivaa, ipo kabatini. Unanielewa? Kwa sababu gani umenunua? Sometimes ulipita tu mjini kwenye duka la mtu kae, naipenda hii nguo nzuri, naichukua. Huyo jamaa ana kibali, ana kismart. Umeelewa? Anavuta. Ana roho ya kuvuta wateja. Kuna mtu anaelewa? Imagine sasa huyu mtu ameloga hicho kibali. Kwa hiyo unaweza ukapita pale, nguo nzuri kabisa, lakini unaona kama mbaya. Ah, hii nguo hapana, siitaki. Na unahitaji kweli nguo, ila unasema sifai nini? Haya mambo ndivyo yanavyokuwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukakaa na rafiki, lakini huyo rafiki anakuvuta rohoni. Anakuvuta usipige hatua. Unajaribu sometimes unasema ngoja ni push, nina idea fulani, unaandika, una idea fulani ya biashara, unaanza kufanya hiyo biashara, unaanza kutengeneza aina fulani za product, unaanza kukuza aina fulani za bidhaa, alafu vitu haviendi. Kwa nini haviendi? Kwa sababu kuna jamaa linaloga. Uwe makini na marafiki, sema amen. Sema amen. Maandiko yanasemaje? Lakini yule Elima mchawi, maana ndiyo tafsiri yake, akashindana nao. Wewe unajaribu kufanya biashara, kuna mtu anashindana na wewe rohoni. Alafu ni rafiki yako, anajidai rafiki yako, ila ukiwa pamoja naye, mimi nakupenda. Akigeuka tu, akiingia chumbani kwake, dada so and so asifanikiwe, huyu dada Ana asifanikiwe, huyu dada Ana asiolewe, huyu dada Ana asipendwe, huyu dada Ana asiwe na kibali. So unaenda mbele za watu, watu hawakuelewi. Unajaribu kujipendekeza na kujipendekeza kote, watu hawakuelewi. Kumbe kuna limtu tu linakuloga lipo huko. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Huyu Simon mchawi alikuwa anafanya ulozi, anafanya uchawi. Angalia mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda, kwa muda. Mara kiu kikamwangukia na kiza akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumongoza. Mstari wa 12. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabu mafundisho ya Bwana. Baada ya Paulo kukemea ile roho ya uchawi. Nisikilize, kuna watu ambao wanaonekana ni marafiki zako na ni wabaya. Kuanzia leo Mungu anakutenga nao kwa jina la Yesu. Bwana anaweka mstari kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana kuna watu ambao wanaonekana ni ndugu zako, wanaonekana ni familia yako, wanaonekana ni watu wanakupenda, na wengine wanakutumia text message.
Lakini ni watu wabaya. Nasimama leo kwa jina la Yesu aliye hai kama mtumishi wa Bwana, hao watu ambao wanasimama kwenye maisha yako wakapigwe kwa radi kwa jina la Yesu aliye hai, wakapigwe kwa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote ambaye amesimama na kujiapiza ya kwamba maisha yako hayatakwenda next level, katika jina la Yesu aliye hai, let radi iwe juu yake kwa jina la Yesu. Acha radi mpige kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye amejiapiza kwamba afya yako haitakuwa nzuri, kwa jina la Yesu aliye hai, leo anaanguka kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye amejiapiza ya kwamba mwaka huu hautaisha mpaka umeugua kwa magonjwa, kwa jina la Yesu anaanguka kwa jina la Yesu. Yeyote aliyejiapiza ya kwamba hautafanikiwa kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu leo anaanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu anaanguka. Kwa jina la Yesu anaanguka. Kila mtu aliyesimama anayekufanyia uchawi kwa siri, ambaye anakutamkia matamko ya mabaya kwa siri, anayekuharibia connection za muhimu kwa siri, kwa jina la Yesu, huyo mtu aliyesimama kwa siri leo anaanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu utapata kibali. Kwa jina la Yesu utapata kibali. Kwenye kazi utapata kibali. Kwenye biashara utapata kibali. Kwenye ndoa utapata kibali. Kwenye kila eneo utapata kibali. Kwa jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Keti kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Paulo akamkemea, akamwambia, sikiliza, hautaona jua. Hautaona jua. Kuna watu nitakiwa tuwaambie kabisa, hautaliona jua, utalala kitandani kwa sababu ya uchawi unaotufanyia. Hautaona jua. Kuna watu inabidi walale kitandani ili mambo yako yaende. Haujanielewa bado? Kuna watu wanatakiwa wakae chini ili wewe uende. Imagine huyu Simon mchawi angeendelea kusimama, maana yake injili ingekuwa ngumu. Maana yake huyu liwali asingeokoka. Lakini mwishoni liwali anaokoka. Kwa nini anaokoka? Simon ameenda chini. Kuna watu lazima waende chini ili wewe uende juu. Kuna watu lazima waanguke ili wewe usimame. Kuna watu lazima wadondoke ili wewe usimame. Na yeyote ambaye anasimama kinyume na wewe lazima aanguke kwa jina la Yesu. Lazima aanguke kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema watashindana na wewe. Hii ndio principle. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Inawezekana wakaja kwa njia moja, wanakuja wanaupepeta mdomo kwa njia moja. Maandiko yanasema Bwana atawatawanya kwa njia ngapi? 7. Yeyote ambaye amekuja mbele yako, anakuja kuharibu ndoa yako, anakuja kuharibu biashara yako, anakuja kuharibu kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, katika jina la Yesu aliye hai, wamekuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia 7 kwa jina la Yesu. Wamekuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia 7 kwa jina la Yesu. Na radi wapate kwa jina la Yesu aliye hai. Na radi wapate kwa jina la Yesu aliye hai. Na radi wapate kwa jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Hakuna mganga wala mchawi atakayekugusa. Hakuna ufalme wala mamlaka itakayokugusa. Yesu atakuwa ushindi wako kwa jina la Yesu. Yesu atakuwa ushindi wako kwa jina la Yesu. Yesu atakuwa ushindi wako kwa jina la Yesu. Keti kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa liwali toka siku hiyo Simon mchawi hakuwa rafiki yake. Mara baada ya Paulo kuja, na leo nimekuja, kuna marafiki wanafiki wamekuzunguka. Hao marafiki wanafiki leo Bwana anawatawanya kwa jina la Yesu. Marafiki wanafiki Bwana anawatawanya kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokuwa wanakuwazia mabaya, Bwana anaweka utelezi kwao. Anaweka utelezi kwao. Anaweka utelezi kwao. Waliokuwa wanasema biashara yako haitaenda, waliokuwa wanasema ndoa yako haitapiga hatua, waliokuwekea mpaka kwenye maisha, kwa jina la Yesu leo wanaanguka kwa jina la Yesu. Leo wanaanguka kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye maisha unahitaji watu ambao watasimama na wewe mpaka unafanikiwa. Unahitaji watu ambao hata ukiwa peke yako uko mbali nao, lakini waliko sirini wanakutaja kwa mazuri. Wanasema unataka biashara fulani, naenda kafanye na mtu fulani. Kuna mtu fulani ana uwezo wa kukusaidia kwenye hii biashara, analitaja jina lako. Imagine Yusufu amekaa gerezani, kuna mtu yupo ikulu. Yusufu alitajwa na mtu aliyekuwa naye gerezani. Unahitaji watu ambao watakutaja kwenye maeneo ya muhimu kwenye maisha. Listen to me. Kuna watu wanasema, oh, huyu tukimtaja rafiki yangu hapa unajua atanizidi hela, bora tu nimtaje hata mtu mwingine kabisa. Kuna mtu, nisikilize, kuna zile kamati za kuoa na kuolewa.
Unajua mpaka mtu umeolewa kuna kamati nyingi zimeshapita. Kuna zile kamati za mahusiano, kamati ndogo ndogo za mahusiano. Kabla hujaenda kuoa, unakuta kuna mtu anaenda kumuuliza yule dada atanifaa au atanifaa? Anaambiwa hakufai kabisa, ni mbaya mbaya mbaya. Alafu anayeongea hivyo ni rafiki yako. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna watu wanasema okay, nataka kuna kaka fulani nataka anioe. Wewe unasemaje? Anasema yule bro, hey, ni mbaya. Kwanza historia yake aise ni mbaya sana, hautaweza. So kuna watu wameendelea kuwa single kwa sababu kuna kamati kabla ya mahusiano zimefanyika huko. Kuna watu biashara zinagoma kwa sababu kuna kamati zinaendelea huko. Katika jina la Yesu aliye hai, kila kamati inayosimama kinyume na wewe, kila watu ambao wanakaa vikao kinyume chako, katika jina la Yesu Bwana awaangushe. Nasema hivi, Bwana awaangushe. Wanaosema biashara yake bwana huyu bwana sio nzuri, usimwamini huyu jamaa. Kuna watu hawamuaminiki sio kwa sababu sio waaminifu. Hamwaminiki kwa sababu kuna marafiki wamewataja kwa ubaya. Hamwaminiki kwa sababu kuna jamaa zenu wamewataja kwa ubaya. Na jioni ya leo nimekuja katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote ambaye anakutaja kwa ubaya, mdomo wake ushikwe na ububu kwa jina la Yesu. Bwana amnyime sauti katikati ya watu wa maana kwa jina la Yesu. Watu wakampuze kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wakampuze kwa jina la Yesu aliye hai. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze kitu kimoja. Maisha tulionayo ni vita. Na nikwambie ukweli, haya maisha tulionayo ni vita. Hakuna kitu kinakuja kirahisi. Hakuna kazi inakuja kirahisi. Hakuna ndoa inakuja kirahisi. Na watu ambao mmeoa au kuolewa mtaelewa haya mambo ninayozungumza. Unakuta kuna mtu tu mmoja katikati humo anakuwa na mikorogo korogo, yani ana maneno maneno tu. Kuna watu vitu haviendi kwa sababu kuna mtu tu huko anapepeta mdomo vibaya. Kwa nini huyo Mungu asimshone mdomo? Sema katika jina la Yesu. Hao watu wanaosimama kinyume na maisha yangu, wanaoninena vibaya, wanaonitamka vibaya, washonwe midomo kwa jina la Yesu. Washonwe midomo katika jina la Yesu. Na hizo madhabahu zao zinazowapa nguvu, na hizo madhabahu zao zinazowapa nguvu, leo zinapasuka kwa jina la Yesu. Leo zinapasuka kwa jina la Yesu. Hao marafiki waovu wanaoninena kwa uovu, wanaoninena kwa ubaya, kwa jina la Yesu aliye hai, leo wanaanguka kwa jina la Yesu. Leo wanaanguka kwa jina la Yesu. Leo wanaanguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wanaanguka. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Listen, tunahitaji watu ambao wanaweza wakasimama na sisi kwenye nyakati zote, wanaoweza kukutaja kwa uzuri wakati wote. Kuna mambo hayaendi. Kwa nini hayaendi? Kwa sababu kuna best friend wako anaongea maneno mabaya. Kwa sababu kuna rafiki yako anaongea maneno mabaya. Leo ningetaka kuzungumza habari za Ahitofeli na Daudi. Ahitofeli alikuwa ni mshauri mkuu wa Daudi. Siku moja akamsaliti Daudi, akaambatana na Absalom. Kuna marafiki ambao ukiwaangalia usoni wanaonekana ni wazuri, ukikaa nao ni kama washauri wazuri. Na Ahitofeli alikuwa mshauri mkuu wa ikulu, na ndo anayemshauri Daudi. Kuna watu ambao mnao kwenye maisha wanaonekana ni washauri wazuri kama Ahitofeli, lakini kuna siku wamejipanga kukusaliti. Kuna siku wanatamani wewe uanguke. Ni kweli wanaonekana wanakupenda, wanakushauri vizuri, na maandiko yanasema wazi, chochote alichokuwa anashauri Ahitofeli, Daudi alikuwa anasikiliza. Maandiko yanasema neno la Ahitofeli kwa Daudi lilikuwa kama Mungu anazungumza. Maana yake Ahitofeli alipokuwa akiongea, Daudi anasema yes, nitaenda. Kwa sababu Ahitofeli alikuwa anashauri vitu na vinatokea. Huyu huyu ambaye alikuwa anamshauri, kuna siku akamsaliti, akaambatana na Absalom. Absalom alipompindua babake ufalme, kwenye ufalme, Ahitofeli akaambatana na nani? Kuna watu wakati wa vita yako wanakusaliti. Uwe makini na marafiki ambao ukiwa unapitia changamoto wanakusaliti, ukiwa unapitia njaa wanakusaliti, ukiwa una uhitaji mkubwa ndo wanakusaliti, ukiwa na mahitaji ya muhimu ndo wanakusaliti. Uwe makini na marafiki ambao wanacheka na wewe ukiwa na hela tu. Ukishaishiwa Simu zako hawapokei. Ukiwaambia tutoke twende tukaende hoteli tukale, ndio unasikia nakuja sasa hivi. Lakini ukiwa na shida, bwana nina changamoto 1 2 3, hawezi kusaidia. Uwe makini na marafiki ambao wanajua kula vyako lakini hawajui kuongea na wewe vizuri na kukushauri kwenye maendeleo. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna marafiki mnao wengine hapa ni kama wakina Ahitofeli. Kuna marafiki ambao mnao hapa wengine ni kama wakina Yuda. Wanakusaliti kwa kubusu. Unajua kusaliti kwa kubusu? Yaani anakusaliti kwa anakuchekea. Anakung'ata na kupuliza. Anakung'ata na kupuliza. Ana lile busu lake ndio usaliti wake. Anapokutumia message, ah, rafiki yangu mimi nakupenda sana. Huku ameshatuma message. Huyu jamaa biashara zake anafanya 1 2 3. Kama mnataka muharibu soko lake, fanyeni 1 2 3. Ila anakutumia message, yani shosti biashara zako hey. Yani wewe unapiga vitu, yani vitu vinaenda. Katika jina la Yesu aliye hai, Bwana akutenge na wakina Ahitofel. Bwana akutenge na kila shauri la Ahitofel. Bwana akutenge na wakina Ahitofel katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu leo Bwana akutenge na wakina Ahitofel. Bwana akutenge na wakina Yuda. Akutenge na wakina Yuda. Akutenge na wakina Yuda. Yeyote anayesimama pamoja na wewe huku anakuchekea chekea lakini anakuharibia, leo Mungu akutenge naye. Bwana akutenge naye. Bwana akutenge naye. Bwana akutenge naye. Yeyote ambaye anaonekana ni rafiki mzuri lakini moyoni amejaa hila, leo katika jina la Yesu Bwana akutenge naye. Kuanzia leo asijisikie kuja kwako. Kuanzia leo asijisikie kukaa na wewe. Kuanzia leo asijisikie kupigia simu. Kuanzia leo akukimbie. Kuanzia leo appetite ya kukaa na wewe ikate. Katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Tunahitaji watu ambao watakuwa genuine kwenye maisha. Watu ambao watakupenda genuinely. Watasimama na wewe na kukunenea mazuri sirini na wazini. Sema amen. Sema amen. Unahitaji rafiki ambaye atakuonesha njia ya mafanikio. Rafiki ambaye akiona bidhaa mpya inayouzika atakwambia kuna bidhaa so and so. Mahali fulani kuna eneo unaweza ukalipata. Hilo eneo unaweza ukaweka duka. Hilo eneo unaweza ukaweka kitu fulani. Unahitaji aina hiyo ya marafiki. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Na jioni ya leo ninakuombea Mungu akupe marafiki sahihi. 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 Maandiko yanazungumza urafiki wa Jonathan na Daudi. Maandiko yanasema Daudi alimpenda Jonathan na Jonathan alimpenda Daudi kama upendo wa wanawake. Yaani upendo wa Daudi na Jonathan ulikuwa kama upendo wa mwanamke na mwanaume. Unahitaji rafiki ambaye atakupenda, atakushiba. Jonathan alikuwa tayari kutoa kiti chake cha ufalme ili Daudi akalie, kwa sababu yeye ndo alitakiwa kurithi kiti cha ufalme baada ya Sauli babake. Lakini alikuwa tayari kupoteza kiti cha ufalme kwa ajili ya Daudi. Unahitaji rafiki ambaye yuko tayari kupoteza kitu cha thamani kwa ajili yako. Unanielewa ninachoongea? Unahitaji brother mmoja hivi ambaye atakuwa tayari kutoa vitu vyake ili wewe ufanikiwe. Atakuwa tayari kukuonesha masoko ya maana ili wewe utoboe. Unahitaji rafiki ambaye atakuwa tayari kukuonesha mahusiano yenye tija. Atakupeleka kwenye vikao vya masoko vyenye tija. Atakupeleka kwenye maeneo ambayo wanadiscuss vitu vya maana. Unahitaji rafiki ambaye wakati umetindikiwa atasimama na wewe kwenye maombi. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni marafiki ambao nyakati za shida wanashikana mikono, wote wanaenda kujifungia chumbani. Rakataba, shakataba, lazima tutoke, lazima tufanikiwe. Unahitaji watu ambao Petro akiwa ametiwa gerezani walienda kuomba kwa ajili ya Petro. Unahitaji marafiki ambao wakati biashara zako haziendi wako tayari kufunga na kuomba, Mungu fanikisha biashara yake, fanikisha ndoa yake. Unahitaji aina hiyo ya marafiki. Sometimes tumejifunga na watu wabaya na ndio maana hatuoni mafanikio. Ninakuombea siku ya leo Mungu afungue macho yako uweze kujua watu sahihi wa kuambatana nao. Kuna watu Mungu anaweza akakupa kanisani, unafikiri tu ni rafiki, kumbe ni mtu Mungu amekupa kusaidia kwenye maisha. Kuna mahali Mungu anaweza akakupeleka, unafikiri tu nimeenda tu kanisani, kumbe sio tu umeenda kanisani, umeenda kwa watu ambao wanatakiwa wakuvushe mahali. Kuna watu wanatakiwa wakupeleke mahali. Unasema, mbona najisikia furaha, mbona najisikia vizuri? No, muulize Roho Mtakatifu, ni nini hiki?
Ni nini? Kuna wakati Mungu anapotaka kukuunganisha na watu wenye tija kwenye maisha, kuna kitu anaanza kukuonesha moyoni. Hawa watu watakusaidia. Huyu jamaa atakusaidia. Huyu mtu atakusaidia. Huyu mtu atakuvusha mahali. Huyu mtu atakuvusha mahali. Unahitaji mtu ambaye atakuvusha kutoka hapo ulipo. Atakuvusha kwenye level ya kiroho. Atakuvusha kwenye level mpya ya kibiashara. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Pokea watu sahihi kwa jina la Yesu. Pokea watu sahihi kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Umetupa kujifunza neno lako. Umetupa kujifunza neno lako. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Paza sauti yako na umshukuru Bwana.